Ni Agosti 10 mwaka 2019. Mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital, ni matumaini yangu mzima wa afya njema popote pale ulipo. Mimi pia ni mzima na nina furaha tena kuletea uchambuzi wa magazeti kwa siku hii ya leo ya Jumamosi. Karibu sana tuziangalie habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na gazeti la Daily News ambapo kwenye ukurasa wa mbele kuna habari kubwa inayosema Tanzania ya kwanza kati ya nchi 35 za Afrika kufanikiwa mapambano dhidi ya rushwa. Ni habari njema hiyo, unaweza ukasoma undani wake kwenye gazeti hili. Lakini pia JKCI yajinadi kuwa na huduma za viwango vya kimataifa. Ni habari nyingine pia hiyo ambayo imepamba ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Daily News. Na nyingine ni mtumishi wa TAKUKURU afikishwa mahakamani kwa madai ya utakatishaji fedha. Ni sakata nyingine hilo ambayo unaweza ukaisoma kwenye gazeti hili la Daily News. Kwenye michezo na burudani, Simba, Yanga, KMC zaanza mchaka mchaka wa CAF. Ni kubwa hiyo. Lakini pia kocha Tanzania apongeza wachezaji baada ya kuing'oa Afrika Kusini mashindano ya COSAFA. Pia ni nyingine imepewa uzito kwenye ukurasa huu wa nyuma. Na klabu ya golf ya Lugalo yakaribisha wajumbe wa mkutano wa SADC kucheza kiwanjani hapo. Ni habari nyingine pia hiyo ya michezo iliyopamba ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la Daily News la leo. Kwa upande wa HabariLeo, gazeti hili lina habari kubwa inayosema Watumishi 183 Ardhi Walivyoiba mamilioni. Ni kubwa hiyo. Lakini pia Kabudi yasema Tanzania iko tayari mkutano wa SADC. Lakini pia habari nyingine ni Majaliwa awapa onyo kali DED pamoja na mweka hazina, ni nyingine hiyo kubwa. Na kigogo TAKUKURU kortini kwa rushwa, ni habari nyingine pia hiyo utaisoma kwenye gazeti hili. Kwenye michezo na burudani, Simba Yanga kimataifa zaidi. Nyingine ni beki Yanga atua Marekani, KMKM ya kamia kuifunga De Agosto, na uhondo ligi kuu England kuanza leo. Ni habari hizo za michezo ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili la HabariLeo. Pata nakala ya magazeti haya mawili Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa, lakini na nyingine kemkem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za ndani. Tuendelee kuhabarisha kupitia YouTube channel yetu ya Daily News Digital. Hivyo cha muhimu ni wewe kusubscribe ili upate taarifa zote tunazoweka hapo kwa saa 24. Lakini pia tembelea tovuti zetu za HabariLeo na Daily News, na usiache kupita kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janet Mesomapya, nikushukuru sana kwa kuungana nami kwenye uchambuzi wa magazeti ya leo. Weekend njema kwako.